Alayhi wa azka salam. Kutoka katika maneno matukufu ambayo yanapokelewa na moja ya masahaba Abi Basir, siku moja anasema, dakhaltu ala ummi Hamida uaziha bi Abi Abdillahi alayhi salam. Huyu alim mmoja ya masahaba wa Jaafar Sadiq anazungumza, anasema, nimeingia katika nyumba ya Hamida kumpa pole katika msiba uliotokea. Fabakat, huyu mama Hamida akalia, akatoa machozi. Wabakaitu libukaiha, akasema nimelia kwa kulia kwake, nikatoa machozi kama alivyotoa mama huyu. Thumma qalat, yule mama akasema, ya Aba Muhammad. Aba Muhammad ni huyu Abi Basir, ana mtoto wake anaitwa Muhammad. Alipokuwa ameenda kumpa pole na kumpa mkono wa pole huyu bibi mtukufu, anasema akiambiwa maneno haya na bibi huyu anasema, lau raaita Aba Abdillahi alayhi salam inda almaut, lau ungemuona Aba Abdillahi Jaafar Sadiq alayhi salam kipindi mauti yanamjia, anasema la raaita ajaba, ungeweza au ungeona mambo ya ajabu. Fataha ainaihi thumma qal, akafungua macho yake akasema, ijma'u ilayya kulla man kana baini wa bainahu qarabatan, waite wakusanye watu, kila mmoja wakusanye watu hao, na watu hao awalete hapa kwangu, kila mmoja aweze kuwaleta watu wake. Qala fama tarakna, akawaita huyo bwana alivyoambiwa, akawaita, hatujaacha isipokuwa tumewakusanya watu hao. Wakawa wamehudhuria katika majlisi hiyo wakati Imam Sadiq alayhi salam anakaribia kuiaga dunia. Faqalat fanadhara ilayhim, Imamu Jaafar Sadiq alayhi wa azka salam akawatizama watu hao waliokaribia katika mazingira hayo, akazungumza, inna shafa'atana la tanalu mustakhifan bisalah, hakika shifaa yetu sisi ahlul bait haiwezi ikamwendea mtu huyo atakayeiacha sala. Imam Jaafar Sadiq katika hali hii ngumu na nafasi hii ameamua kuitumia akiwaambia, Allah Allah fi salah, Allah Allah fi salah fi waqtiha, isalini sala kwa wakati wake. Imamu mtukufu anaiaga dunia akikumbuka wadhifa na jukumu kwa kupitia ulimi wake na bayani zake na ufafanuzi wake, akatuambia msiache kusali sala kwa wakati wake. Kwa sababu gani? As-salatu imaduddin, in qubilati qubila ma siwaha wa in ruddat rudda ma siwaha. Sala ni nguzo ya dini. Sala hiyo ikikubalika, mambo mengine yote yatakubalika, na ikikatazika au haijakubalika sala hii, basi mambo mengine yote hayatotazamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.